Wakati sasa hivi tunaendelea na kampeni na tunamalizia muda wa kampeni kwa sasa hivi, tunaelekea kwenye uchaguzi sasa. Tarehe 28 Oktoba ndo tarehe rasmi ya kufanya uchaguzi. Jambo la msingi ambalo tunalisisitiza sisi kama viongozi wa dini, kwanza nendeni mapema kupiga kura. Unapokwenda mapema baada ya kupiga kura, ondoka, endelea na shughuli zako. Lakini pia epuka baada ya matokeo. Najua tatizo lote huwa linatoka baada ya kuwa matokeo yameanza kutangazwa. Epuka uchochezi wa kufanya fujo, wa kulinda kura na mambo mengine ambayo kimsingi hayaruhusiwi. Kusema ukweli, kama hatutakuwa makini katika jambo hili na kufuata taratibu zilizowekwa kisheria, tunaweza tukajiingiza kwenye matatizo ya kuharibikiwa sisi wenyewe na mali zetu na hata kupoteza maisha. Tuwahurumie watoto, tuwahurumie wanawake, tuwahurumie pia na watu wazima. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunasisitiza taratibu na sheria na kanuni zilizopo zifuatwe. Ushapiga kura, ondoka, na baada ya hapo subiri matokeo, na mwenye kutangaza matokeo ni Tume ya Uchaguzi, iwe ya Zanzibar au ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Bakari, ni mwenyekiti mwenza wa DW wa Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam. Nikiwa kama mama ambaye nawakilisha wamama wengine, napenda kuzungumza kwenye swala zima la amani. Amani ikitoweka, wamama ndio wanaoumia na watoto. Kwa hiyo nawasihi sana wamama wenzangu, wao ndio walezi wa familia, vijana. Kwa hiyo wao ndio waongee na vijana wawe katika utulivu kipindi hichi cha uchaguzi. Lakini itakapofika tarehe 28 basi tukapige kura na tuondoke kwenye vituo, tukakae tusubiri matangazo. Tume ndio itakayotupa matangazo. Kwa hiyo tusiwe na miemko ya aina yoyote, tukae kwa amani na utulivu. Lakini napenda kuwatakia Watanzania wote uchaguzi mwema, una utulivu na wenye amani.
Amin.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki maridhiano.
Amin. Amin. Amin.
Amen.
Amin.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jumuiya yetu ya Maridhiano. Jumuiya yetu ya Maridhiano imejipanga vizuri kwa ajili ya uchaguzi ujao, hasa tukiliombea taifa kama wamama wa Dar es Salaam na pia viongozi wa dini. Pia ni wasihi viongozi wote wa dini tusiwe wachochezi ili kuihamisha amani tulionayo ya muda mrefu tulioijenga kwa gharama. Ni wasihi wa mama wenzangu, vita vinavyokuwa vinatokea, asilimia kubwa wa mama na watoto ndio wanaathirika sana. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote wa dini, hasa wakina mama wenzangu, wachungaji, maaskofu, mashemasi, waweze kulinda amani. Tusichochee vurugu, tusichochee, tusikubali kurubuniwa, tusikubali kupewa rushwa, ili tuweze kuilinda amani yetu ya Tanzania ambayo tumeijenga kwa muda mrefu. Na nikinukuu maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Methali sura ile ya 14 mstari wa 34, Biblia inasema haki huinua taifa. Taifa lenye haki, lenye amani linakuwa na busara, watu wake wananawili, watu wake wanakuwa na afya nzuri, watu wao wanakuwa na amani, hakuna machafuko, moyo wa kusamehe unaingia katikati ya sisi wenyewe. Niwaombe sana watu wa Mungu wote wa dini mbalimbali, Waislamu, wasio na dini, wote tuilinde amani. Maana amani ikitoweka, hakuna cha mwanamke, hakuna cha mwanaume, hakuna tena utajiri, hakuna tena madini, hakuna kufanya kazi. Tutakuwa ni watu wa machafuko na kuwa wageni katika nchi ambayo ni ya ugenini. Pia tukiangalia katika bara letu la Afrika, ni Tanzania pekee nchi yenye amani. Kwa hiyo hatuna pa kukimbilia.
Kwa majina anaitwa Abdallah Qasim Ahmad, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano wilaya ya Kigamboni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atahaddathu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Kuzungumzia watu neema ambayo Mwenyezi Mungu amewapa ni njia moja ya kuweza kuleta shukurani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na kuacha kuizungumzia neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa basi ni kuikufuru na kuikataa ile neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Katika neema kubwa ambayo Watanzania tumeneemeshwa ni neema ya amani.
Kwa neema ya amani neema kubwa sana na thamani yake ni kubwa sana. Hivyo tunatakiwa kuizungumzia kila mahali, ndio tupo hapa kuizungumzia na sehemu nyingine mbalimbali. Hivyo ni waombe wa Tanzania wote, tumewasikiliza vizuri watu walionadi sera zao. Ikifika siku ya tarehe 28 twende tukawachague viongozi wale ambao wataitakia mema nchi yetu na watatupeleka mbele hapa tulipo, twende mbele zaidi, na waridhike wale viongozi wote ambao watashindwa katika uchaguzi huu, wasilete tafrani, wasilete vurugu, wasilete fujo, waendelee kushirikiana na wale ambao wamenyanyuka wakiwa kidedea katika ushindi.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.